Kilizwa mgonjwa hapa akiletwa shilingi 2000 siku hizi njaa kali. 2000 yake mtu akiangalia anaona hata niko sele nyekundu kidonda nitakitia PPF. Kesho anarudi hapa akigombana na mpangaji mwenzie anakuja kumtilia sumu mtoto wake. Kwa sababu kazoea. Huyo akilipiwa tu basi atatuchoma mikuki, ukiuliza wewe mume analipa hela. Naomba sheria ifuate mkondo wake. Yaani hamna kumsikiliza mgonjwa. Sheria ifuate mkondo wake.
Hapa ni Yombo Kilakala, mtazamaji wa WEMU Online TV. Majirani wana hasira kweli kweli kufuatia jirani yao kumwagiwa maji ya moto, basi ndio kama hivi kumejaa. Lakini kuna mwingine nasikia huko amechambwa kwamba kaenda kuita waandishi wa habari. Hii ikoje dada?
Wakati nakuja kuwachukueni nyie, nimekutana na kijana na ni mjukuu wa yule bibi ambaye huyu dada ambapo anapokaa. Nimepita pale akanisimamisha, akaniambiaje, nasikia jana waandishi wa habari walikuja. Nikamwambia ndio walikuja. Akasema sasa leo akija leo nyumbani leo nitamkamata mmoja. Nikamwambia kwa jeuri hiyo huna. Nikamwambia kwanza unaanzaje kumkamata mwandishi wakati tayari wenyewe wanakuwa wameshatoa taarifa kwa wajumbe? Akasema tutaona. Nikamwambia tutaona. Nikamwambia kumbe wewe na bibi yako ndo mmepanga njama na yule dada aliyomwagia huyu maji ili mummwagie dada maji ili mumkoseshe riziki ya kula na watoto wake. Akasema ndio. Nikamwambia sasa kama ndio, sisi wengine tulikuja mwisho wa tukio. Laiti kama watatuhitaji sisi tuje mahakamani, haki ya Mungu, zindiko la ile nyumba mimi sijui, naenda kumtolea dada ushahidi, kwa sababu yani mimi mwenyewe sio labda kwa kusema navingishiwa wala nafanya, mimi mwenyewe kwa kauli yangu naenda kumtolea huyo dada ushahidi, kwa sababu huyu dada sio tukio lake la kwanza. Hili ni tukio la tatu. La kwanza alimwagia tena mpangaji, alienda kuomba kudai hela ya mchezo. Baba tu kacheza mchezo na mke wake. Siku imefika ya kulipwa hela yake, kaenda kuomba, akamkatalia. Oh, sina hela. Niomba hela na mimi na shida. Kulikuwa kuna jiko tena la maji kwenye mgongo wa baba anakaa pale huku Yombo kote huku kaungua.
Huyo baba.
Huyo baba.
Kwa hiyo inaonekana huyu dada ndo kumbe amezoea.
Kesi huyu dada ambaye yuko ndani. Kesi wameizima, wamepata hivi, imeisha.
Kwa dada ni mzoefu wa kuunguza wenzie.
Huyo mchawi huyo. Huyo ni mchawi. Yaani ni mchawi kijinsia. Aloga lakini ni mchawi.
Huyo mume wake huyo ambaye anataka kumchukulia dhamana. Mume wake mwenyewe anayekaa naye ana bonge la baka hapa cha mgongo. Ina maana hili tukio hili hapa ni tukio la tatu. Ina maana kafanyaje? Kazoea. Sasa sisi tunamuomba Gwaji Mama Mai atusaidie sisi wanawake, angalia hilo tukio kwa jinsi alivyofanyiwa unyama huyu dada, kweli ni haki? Ya kwangu ndo hayo.
Ama wengine wanaogopa kulogwa.
Hatuogopi dudu wala mende, kuloga ni kawaida.
Tunajua.
Mimi mwenyewe gwiji la uchawi, kwa hiyo siogopi mbambamba. Hatuogopi dudu wala mende. Yaani jela moja Segerea, mwacha kale marage.
Hapa
Aende Segerea huyo, aende Segerea. Segerea. Segerea inamuhusu, hatumtaki mwenyewe. Mama Nurati alikuwa anatafuta riziki na watoto wake na mama yake ndo anayemtegemea. Kwa bibi watu kashaathirika sasa hivi hana maisha.
Ila watu wa Yombo ndo mlivyo na ndo tabia yenu. Mimi nimeposti picha hiyo dada Joyce, kama uliona, mimi ndo niliposti Facebook picha ukapata kuijua wewe, ukaniambia mimi nitafute uje Yombo, si ndio? Watu walisema kwamba naposti picha yake namdhalilisha dada wa watu. Unamdhalilisha kwa mtu, unampa msaada gani kumposti mwenzako mtandaoni? Unamposti posti unampa msaada gani? Je, nyinyi mnaokuja mnampa msaada, mumpe msaada? Sisi hapa sasa hivi mtu ukienda kumwambia nyumbani kwake tumpe msaada, tumpe dawa huyu dada, hakuna anaitoa hela. Kila mtu anakwambia mimi nina vikoba, mimi nina mwendo kasi, mimi sina marejesho.
Hakuna. Sio kweli.
Mtu atoe hela yake. Je, sisi hatuwezi? Basi hata sisi tunaweza tuwatoe mwenzetu kwaonekane ili aweze kupata msaada. Unamdhalilisha mdada wa watu. Basi mimi kwa hapa nilipofikia dada nashukuru.
Kwa ulichokifanya ni kizuri sana. Kingine tuseme hivi, jamani, sikilizeni. Kunapotokea tukio kama hili haina haja ya kujificha. Sawa? Lazima mliweke nje, yani mliweke wazi watu wajue. Umeona?
Ambaye alipata tukio watu walijaa. Alivyoenda hospitali watu tulijaa kama hivi. Kila mtu alikuwa nyumbani kwake.
Umeona?
Watu tumejaa kutoka na nini? Nyinyi mliokuja mmetuwakilisha sisi, tumekuja kuwaona nyinyi ndio tunajua kumbe ndani kuna mgonjwa.
Yaani jamani, kuna watu wanafanyiwa
Lakini mbona siku zote tulikuwa hatuji?
Wengine hao waongo wanapenda waandishi wa habari.
ukatili hawasemi. Umeona?
Wanapenda waandishi wa habari. Kusema ukweli hawataki. Mpaka askari wanasema tunawasaidia, tunawaumiza. Kwa wengi wetu ni wanafiki. Tunasema tunampenda. Wakati tulikuwepo kueleza ukweli hatutaki.
Facebook. Na nimeposti picha natumia nani Facebook? Sasa naambia hivi,
Na kingine ndugu mtangazaji, huyo mama mwenye nyumba naye mbaya vile vile, kwa sababu na familia yake hawezi akamtetea yule ni muuaji au lao hili moja.
Msafara huu sasa ni kuelekea kwa mwenye nyumba wa huyu dada mpangaji, ndio shangwe lote ili mtazamaji wa Wemu Online TV.